Jamani, leo tunakuja tena na hii Krishna. Baada ya Rohit, baada ya ile ya Rohit na Jadu kuisha, tunarudi tena kwa Krishna. Maana yake huu ni mwendelezo wa hizi series za movie. Tunamuona sasa Krishna, mtoto wa Rohit. Je, naye ana mambo gani? Sasa hapo bwana tunaona Bisonia, mama yake Rohit sasa anaokota makaratasi, anasema huyu mtoto huyu Krish huyu ana shida gani huyu? Mbona tupa tupa karatasi? Sasa katika kuangalia angalia anashangaa, kuna michoro hapa, mchoro wa Rohit pamoja na yule dada nani Nisha. Anashangaa, hawa si unajua walikuwa wapenzi, ila wanaonekana sasa picha zao zipo pale ukutani, inamaanisha washaga maisha. Akawa anamuita hapo, we Krishi, ni nani kachola hii michoro? Krishi akasema mimi bibi, kwani nini? Akasema wewe ndio umechola hii michoro ya kikubwa kabisa hii. Akasema kwani ni kosa mtoto mdogo kufanya vitu vya kikubwa? Akasema ni ajabu, lakini bibi na wewe nimekuchora hapa. Bibi yake akaona wewe kumbe nichora na mimi, alafu unachora vizuri. Yaani inaonekana una kipaji kama babako. Sasa jamani, huyu bwana anaitwa Krishi, huyu mtoto. Sasa huyu mtoto ni mtoto wa Rohit. Inaonekana baada ya Rohit kuendelea kuishi na Nisha walibahatika kupata mtoto, lakini sijui nini kilitokea hapa katikati hadi Rohit na Nisha wakawa wameaga dunia, yani wamefariki. Sasa tunaendelea na movie. Sasa hapa tunamuona bibi yake Krishna akiwa na Faza. Huyu Faza ndo anayemiliki shule ambayo anasoma Krishna. Akawa na Faza sasa akawa anamwambia, unajua kwamba Krishna ana akili sana na inabidi sasa tumfanyie majaribio ya kupima ubongo wake. Sasa bibi akawa anasema hapana, mimi mjukuu wangu bwana ni wa kawaida tu, msije mkaanza kuleta habari kama za baba yake. Akasema hebu shika hilo daftari. Hilo daftari ni la mtu wa darasa la juu sana, lakini yeye ndo kachukua hilo daftari kafanya wakati yeye yupo darasa la kwanza. Bibi yake akawa anasema hivi unataka kusema kwamba Krishna ndo kafanya kaandika huu mwandiko mzuri hivi? Akasema yeye ndo maana tunataka tumfanyie jaribio IQ test. Kweli bwana, mtoto akaletwa akawekwa mtu kati, akawa anaulizwa maswali sasa. Maswali yale ya ndani magumu sana, lakini mtoto alikuwa anajibu yote hadi bibi yake akawa anashangaa. Watu wote wanashangaa, mbona mtoto anauelewa juu? Bibi yake akaona we, msije mkamchukua mtoto mkaenda kwenye majaribio ya kitaifa afu nikamkosa mjukuu wangu. Sasa Faza hakukoma, alimfuata bibi yake Krishna hadi nyumbani. Akawa anamuuliza, kwa nini ulimtoa mtoto siku zile? Kwa nini ulimtoa mtoto sasa pale wakati mtoto alikuwa anaendelea vizuri kabisa kujibu maswali na tena anaonekana ana uelewa mkubwa hata kuliko baba yake Rohit? Kwa hiyo kwa nini umemtoa? Ni mtoto ambaye anaweza akawa na kipaji kikubwa sana. Sasa hapa bibi yake Krishna akawa anasema, unajua kwa nini nilimtoa? Nilikuwa nahofia msije mkaninyang'anya mjukuu wangu kama vile watu walivyomtumia mwanangu Rohit mpaka akapata matatizo. Hadi leo mimi sijui mwanangu yuko wapi pamoja na mkwe wangu. Nimebaki tu na picha zake na nimekubali kwamba inawezekana kashaga maisha. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sijui mwanangu alipatwa na nini. Kwa hiyo huyu father akawa anasema hapana, lakini huwezi kulipinga hilo kwamba, na huwezi kutoa uasilia kwamba yule mtoto ana akili pia. Lazima tumfanyie utafiti ili kugundua na yeye ana kitu gani. Sasa hapa leo bwana tunamuona Krishna mwenyewe sasa akiwa na farasi wake, farasi anayempenda kabisa. Kwa akasema hapa bwana farasi tushindane kukimbia, lakini kadri wanavyozidi kukimbia farasi anazidi kukua. Inavyoonyesha farasi kukua na Krishna naye anakuwa. Cheki muscles hizo, vitonge, mazoezi ya kutosha, kawa mtu fulani hivi mwamba hatari. Manywele tu yanapepea, ni hatari. Sasa inaonyesha Krishna amefikisha miaka ya kutosha kabisa kujitegemea na kuweza kufanya vitu ambavyo vitaonyesha uwezo wake wa ndani ili aonekane, je, kweli ni mtu ambaye ana kipaji ama ana kipawa fulani. Kama tunavyomuona akiwa kwenye mashindano moja kwa moja na farasi wake ukingoni kabisa, akawa ameluka moja kwa moja, kama overtake farasi, kamdandia kwa juu, karukia ng'ambo. Farasi mwenyewe akaona wewe mbona umenichiti hapa? Akasema wewe ujanja kuwai, ujanja kuwai. Sasa wakati anaendelea kushangilia hapa bwana, kuangalia juu akashangaa, kuna mtoto kule kumbe kaniona. Akamuuliza wewe umeniona? Dogo akasema hapana, sijaona chochote mimi wala sijakuona. Basi Krishna akamfuata akampa zawadi, akasema dogo akasema wewe unanipa mimi zawadi hizo? Yaani kukuona kote unanipa zawadi hizo? Akasema basi tukienda nyumbani nitakupa zawadi kubwa zaidi na yenye kupendeza. Sawa dogo. Sasa hapo ni siku nyingine tunamuona kuna mtu yupo juu ya parashuti, anabalizi balizi huko angani, unajua, lakini bahati mbaya akaonekana kama ameshindwa kuicontrol. Kwa hiyo Krishna alivyoona hivyo akaona we, hebu ngoja niende kwanza nikamuokoe huyo mtu, labda naweza nikamsaidia. Moja kwa moja akawa anakimbia, watu wakashangaa, wewe mbona unapanda panda huko?
Juu. Akasema nyinyi kaeni hapo hapo. Moja kwa moja akawa anaruka, anapaa, kanyaga kwenye maji, anatembea juu ya maji kama miujiza ya Yesu, lakini hawezi kumfikia Yesu. Moja kwa moja akawa anadanda kwenye hadi nyani wenyewe anashangaa, huyu mwamba mbona zaidi yetu sisi? Sisi kweli ni wazee wa miti, lakini huyu bwana ni hatari. Akawa anadanda hapo moja kwa moja, anataka muwai. Alishajua kabisa kwamba yule lile parashuti ameshindwa kulicontrol. Kwa hiyo anataka, maana yeye furaha yake ilikuwa ni kuwaokoa watu. Na ukweli moja kwa moja kuangalia hapo akawa anashangaa, bwana huyu mtu kweli kashakwama. Anataka kudondoka moja kwa moja akamdaka, akawa ameshuka naye. Bwana, kumbe ni mwanamke. Sasa huyu mwanamke anaitwa Priyanka. Mwanamke mwenyewe akanashangaa. Priyanka akawa anashangaa hapo. Huyu ni malaika ama mbona ana nguvu hivi? Yaani kanishika mkono mmoja afu mwingine kashikilia mti. Akawa moja kwa moja anashuka naye taratibu. Priyanka mwenyewe anaangalia chini anaona we, huku mbona mbali sana. Usio na wasiwasi, ukiwa na mimi upo salama. Punguza kelele. Hebu nikumbatie. Nikumbatie na ufumbe macho, uone jinsi ninavyokushusha zaidi ya parashuti. Akawa amejiachia mkono anashuka, lakini Priyanka akaona we, mimi siwezi nikakuamini. Akawa anaangalia chini akasema wewe unaogopa nini? Nimesema uniamini. Unaona sasa, acha hofu. Priyanka akawa anapiga kelele hapo, mama nakufa. Akamwachia, kumbe bwana alikuwa ashafika chini. Sasa wakati anaendelea kumwangalia, huyu mtoto mzuri jamani, angalia jua linavyomwakia, anazidi kung'aa. Sasa wakati bwana Krishna anaendelea kumwangalia, kumbe kuna watu bwana nao walikuwa wamemuona yule bibi wakati amepata ile ajali. Akasema bwana, tunaliona parachuti lake lile kule juu. Jamani, kadondoka chini huyu hapa, sijui atakuwa mzima. Kumwangalia angalia watu wote wamekusanyika bwana, huyu bibie anaonekana ni mtoto wa mtu mwenye pesa nyingi sana. Sasa huyu jamaa mpambe akawa anasema haiwezekani kutoka kule juu hadi huku chini adondoke. Ghafla Krishna akatokea akasema, bwana wewe, imagine. Hiyo ni imagination bwana, hizo ni fikra zako tu. Hasa hapa tunamuona Krishna akiwa anaangalia, anamwangalia yule bibie, je, ni mzima kweli au anaendeleaje? Hasa bibia huku watu wote wamemzunguka, bwana kuna nini? Akasema bwana tunashukuru Mungu hata umeamka. Jamani, lakini kuna mimi nawaza kuna mtu alikuja kuniokoa, kuna kijana alikuja kuniokoa pale. Kuna kijana kabisa nimemuona alikuja kuniokoa. Watu kijana gani wewe? Ulikuwa peke yako chini pale, labda ulikuwa unaota, ulikuwa peke yako, umedondoka kutoka juu hadi chini peke yako. Sasa mpambe akawa amemuona Krishna hapa, akasema wewe jifiche hapo hapo. Sasa hapa bibie akawa ameletwa Priyanka, akawa ameletwa ndani, amepumzishwa. Ghafla akaingia Krishna, akamshika miguu, kumshika miguu bibi akawa anapiga kelele, akawahi akamziba, bwana hakuna kupiga kelele, usipige kelele na usipige kelele na wala usizani kama mimi ndo nimekusaidia. Bibi akashtuka, jamani, watu wakaja ndani, kuna nini? Nimemwona amekuja tena. Huyu kamanda anasema bwana nani? Amekuja nani humu ndani? Hamna mtu au umeanza kuchanganyikiwa? Huyu bibi akawa anasema bwana, rafiki yake Priyanka akawa anasema bwana, hamna mtu yoyote hapa, labda wewe una mawazo yako tu. Akasema kweli kuna mtu kaja kanishika miguu, si unaona hata miguu yangu sasa hivi imepona tena, hainisumbui kama mara ya kwanza. Unaona anaweza hadi kurukaruka. Jamani kweli yule mtu ni wa kweli, tena anaonekana anaokoa. Huyu jamaa akasema huyu bwana kashaanza kuchanganyikiwa. Bibie katoka nje anarukaruka. Mpambe kaja, bwana kuna nini? Kuna nini? Lakini mpambe anajua kabisa kwamba kitu gani kinaendelea kwa sababu anamjua vizuri Krishna. Sasa wakati Priya bwana anapita pita akachanganyikiwa, mawazo mengi, anashangaa yule kijana. Hivi yule kijana alioniokoa siku zile kwenye miti kule ni nani? Halafu tena akanitokea tena, hivi ni mawazo yangu mbona anachanganyikiwa mimi? Hasa hapa inaonekana Priyanka wakati anawaza anajishika hadi kichwa kinauma. Bibi yake Krishna akawa ametokea hapa, bwana kama unajisikia vibaya twende ndani angalau ukapate hata maji labda. Sasa Priyanka hapa akawa anawaza hivi yule ni mtu au? Hasa akawa anashangaa, mbona kama hapo ukutani tena naiona ile picha inaonyesha huyo mtu kafa? Ni nani? Au mimi naona mizimu jamani? Sasa Priyanka hapa akaamua kumuuliza eti bibi, kwani huyu kafa? Bibi yake Krishna akasema huyo kafa. Lakini akiangalia dirishani anamwona hai we. Hapa Priyanka akaona kitachoniokoa hapa ni miguu yangu tu, katimua mbio. Hapa Krishna akasema wewe bado nitakufuata popote. Sasa siku nyingine tena tunaona hapo watu wakiwa kwenye mashindano ya kupanda mlima kama kawaida. Si unajua tena watu wa mataifa mengine wanapendaga michezo kama hii. Lakini kupanda juu huyu Priyanka anashangaa, wewe upo na huku.
Jamani, yupo na huku, akateleza pale, akawa anataka kudondoka chini. Krishna mwenyewe akawa anashangaa, bwana, huyu anaweza kaumia. Lakini watu wakamshuhudia kwa macho yao, jamani, haiwezekani mtu wa kawaida akapanda miamba kama vile anatumia mikono kama, yani hatumii kamba. Huyu askari anasema, jamani kamanda, mimi hadi natetemeka, huyu sio mtu wa kawaida huyu. Sasa hapa tunaonyesha bwana, ni siku nyingine bibi yake Krishna anachambua chambua mboga hapo. Lakini Krishna akawa anasema, bibi, naomba niende kwa Priyanka kwa sababu Priyanka kahamia Singapore. Kasema niende nikaonane na mama yake. Kwa hiyo kama nisipoenda mama yake atamuozesha kwa mtu mwingine na mimi nampenda Priyanka. Bibi yake akawa anasema hapana, kama Priyanka mwenyewe anakupenda basi yeye ndo atakuja hapa. Sasa Krishna akawa anasema, bibi, kwa nini? Lakini kwa nini upendi kuniona mimi nafurahi? Kwa nini upendi kuniona mimi nafurahi? Bibi yake akawa anasema, wewe hujui, kwa kuwa yeye kama anakuona wewe wa muhimu basi inabidi yeye aje hapa. Krishna hapa akawa anasema hapana bibi, wewe kila siku unataka kuwa mbinafsi, tangia mtoto unasema mara nisifanye hiki, mara nisifanye hiki na sifanye, lakini sasa hivi niache na mimi nimekuwa, niachie uhuru wangu. Bibi akaangalia akaona, we mtoto, yaani umefikia huko? Akasema ndiyo bibi, niache na mimi niwe na uhuru wangu, kwa sababu hata mimi nina uwezo pia wa kuamua. Mimi kama hutaniruhusu niende kwa Priyanka, basi naweza nikafanya chochote kile. Bibi hapa akawa anahuzunika, anatoka analia. Krishna kama kawaida anaendelea, bibi, yani wewe ni binafsi sana. Kama mimi nakuapia wazazi wangu wangekuwepo, basi kamwe wasingeweza kunifanyia kama wewe. Lakini bibi hapa anabaki analia, anahuzunika mwenyewe, anashika mstimu, kweli huyu mtoto kafikia hapa, kweli mjukuu wangu mwenyewe nimemlea kwa shida, leo ananiambia maneno makali kama haya. Akawa anamkumbuka mwanae Rohit. Sasa ilipofika usiku, Krishna akaonekana amekaa kwenye miamba, lakini alipomwona bibi yake akasema, bibi samahani, muda ule nimekugombeza sana, nimeongea maneno ambayo sio mazuri kwako na ukweli umenilea. Bibi akawa anasema, unajua kwa nini? Wewe sio na wasiwasi, wewe una haki kabisa, lakini mimi naogopa kuwa mpweke kwa sababu nimewapoteza watu wote. Mimi nilikuwa naishi na babu yako. Babu yako alikuwa ni mwanasayansi. Chanzo cha kumpoteza ilikuwa ni yeye kutokana na utafiti wake. Alikuwa anafanya utafiti wa viumbe kutoka sayari nyingine, lakini siku moja wakati tunarudi kuna ndege tuliiona, ndipo tulipopata ajali, na hapo ndipo nilipompoteza nani? Babu yako. Kwa hiyo ule upweke naogopa kukupoteza na wewe. Lakini sio hivyo tu, hata nilipompata baba yako ambaye ni Rohit, naye ilikuwa hivyo hivyo. Baba yako alikuwa na tatizo katika ubongo wake, lakini hao viumbe walivyofika hapa, ambaye huyo kiumbe anaitwa Jadu, alikuwa rafiki yake. Alivyokuwa rafiki yake, mwisho wa siku akamsaidia katika uponyaji. Kweli baba yako akawa na akili nzuri sana kiasi kwamba akawa anatumika na watu tofauti tofauti. Lakini kitu cha ajabu, baba yako alipata nafasi ya kuchukuliwa kwa sababu tayari alikuwa ni maarufu. Alichukuliwa akawekwa mbali na mimi kwa sababu ya umaarufu wake, akawa amesafiri na kwenda nchi ya mbali. Lakini kitu cha ajabu, huko alikoenda hakuweza kurudi hadi sasa hivi. Yaani hata ninavyoongea na wewe sijajua mwanangu yupo sehemu gani. Hadi nimeweka zile picha zake ukutani, naomboleza tu kwamba inawezekana alishakufa, lakini sina uhakika kwamba mwanangu bado yupo ama ameshafariki. Sasa hapa Krishna mwenyewe akaona dada, kweli bibi, ndio maana wewe unanizuia mimi nisitoke aisee. Kumbe mkasa wenyewe ndio mkali namna hii. Sasa hapa tunaiona picha ya nani? Ya Rohit. Kumbe Krishna pale alikuwa anaangalia, anasema baba, kumbe mpitia yote haya. Ghafla akatokea bibi yake akawa anamvalisha nguo ya babake. Bwana, hii ni nguo ya babako, lakini nguo nyingine pia zipo ndani, nataka nizitupe, ila nimekuruhusu wewe uende Singapore, ukamfate mtoto mzuri na hakikisha anarudi hapa na unamleta, ni ahadi. Krishna mwenyewe akawa anashangaa, bibi kaniruhusu? Akamfuata hadi ndani, bibi, hivi kweli unaniruhusu niende? Bibi akawa anasema mimi nimekuruhusu uende kwa sababu siwezi kuzuia kila kitu, kwa sababu moyo wako pia lazima uwe huru. Lakini bibi hapa akawa anasema niahidi kitu kimoja, kwamba hutaonyesha nguvu zako. Krishna akasema nakuahidi bibi, kamwe watu hawatajua uwezo wangu wala nguvu zangu za ndani. Na kuahidi, hii ni ahadi na kuahidi, na nitaenda nitarudi. Bibi hapo akawa anasema da, yani kwa kweli najisikia huzuni sana, lakini lazima. Wakakumbatiana kumbato moja maridadi kabisa. Sasa kutokana na sheria jamani, ngoja tuishie kipande cha kwanza hapa. Mwendelezo wake utaendelea hivi karibuni hapa hapa kwenye channel hii hii ya Hash Movie Recap. Na usisahau kucomment, kusubscribe, kushare pia. Ushauri wenu ni muhimu sana, wapi tunakosea, wapi tunapatia, ili tuweze kuboresha zaidi. Unajua sisi ni binadamu, sio AI. Kwa hiyo tupo pamoja, tutaendelea na mwendelezo wake. Je, Krishna Atampata Priyanka?